Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Alhamdulillah, ile siku ambayo kwamba tumeitarajia na kuisubiria kwa hamu, alhamdulillah imefika, na mgeni wetu Sheikh Dr. Athman katutembelea. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amwafikie kila la khairi, Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi na atufaidishe kupitia na Sheikh Dr. Athman. Nafikiri tulipata ile mada atakuja kuzungumza Sheikh kuhusiana na tiba za kiasili kupitia Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumkaribisha Sheikh wetu tufaidike, Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslima kathira, thumma amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kwanza sina budi kutoa shukrani kwa wale ambao wameandaa darsa kama hii, wakiamini ya kwamba mtafaidika, kwa sababu kule ambapo kwamba tumetoka ni mbali, lakini hawakujali safari yote hiyo, bali wamejali kwamba watu wa msikiti huu wapate kwenda kufaidika. Kwa hiyo kwanza pia samahani kwamba tumechelewa kidogo kutokana na harakati, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nataraji mtafaidika, na baada ya darsa inshallah tutaenda kutoa zawadi. Kama mlivyotangaziwa kwamba mada yetu tutazungumzia Uislamu na tiba. Uislamu na tiba. Nataka niseme kitu kimoja ya kwamba takriban tiba nyingi ambazo kwamba sasa hizi zinatumika ni tiba ziko katika Qur'ani na vile vile pia zinapatikana katika Sunna. Dawa nyingi ambazo kwamba huwa zinatumika kupitia vitabu vya Sunna, na hayo ndio matibabu makubwa zaidi. Watafiti walikaa, madaktari wakubwa walikaa wakati mmoja, wakawa wanajadili wataka wamchague daktari mkubwa ni nani duniani. Wakachukulia wale mabingwa hasa wale ambao kwamba wanajua elimu ya tiba. Kila wakitaka kujadili wanapata kwamba Mtume sallam ndo anatoka namba moja. Kila wakitaka kufanya utafiti kutoa tiba mpya wanapata Mtume sallam ashaiongelea tayari katika sunna zake. Mwisho akapitikiwa kwamba tabibu mkubwa ama daktari mkubwa ulimwengu mzima ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye amefundisha habatu sauda ambayo kwamba inatumika sasa hivi ulimwengu mzima kabla ya miaka 1400, wakati hata madaktari wakubwa wa sasa hawajazaliwa. Kwa hiyo tiba ya asili ni tiba ambayo kwamba ilianza toka zamani, na tumehimizwa zaidi sisi kutumia tiba za asili. Mtume sallam amefundisha miti mingi ambayo kwamba hayo miti ni dawa, na vile vile pia katika Qur'an imetajwa miti takriban 40, na yote hayo miti inakuwa mwanadamu akitumia anaenda kupata shifa. Katika dawa ambazo kwamba zimeenda kutajwa katika Qur'ani ni dawa inajulikana kama asali. Asali imesifika kwa njia mbili. Asali ni chakula, vile vile pia asali ni kinywaji. Asali ni dawa kubwa sana. Mtume sallam ameelezea, na vile vile Allah tabaraka wa taala anasema katika suratul Nahl, fihi shifaa'un linnas. Ulama wakatoa faida za asali takriban 40. Asali inatibika vipi na inatumika vipi? Kupitia kwa neno la Allah tabaraka wa taala aliposema fihi shifaa'un linnas.
Fihi shifaa'un linnasi, kwamba ndani ya asali kuna dawa kubwa sana kwa watu. Hii ndio maana fihi shifaa'un linnasi. Watabibu wakasema kwamba hii asali kama hii inaenda kutibu magonjwa kama vile magonjwa ya kifua. Kuna wakati mtu anashikwa na kifua cha baridi, na sana sana inawapata ima watoto wadogo ama watu wazee sana. Hii asali ni nzuri sana, hususan ukichanganya na koto. Sijui kama mnajua koto. Koto ukichanganya pamoja na asali, unaweza kuchanganya pia na tangawizi kidogo, inaondoa vile vifua vya wale watu wazima. Kifua hicho ambapo kwamba ukienda hospitali yote huwezi pata dawa takriban. Kuna watu wazima wakifika miaka 60, 65 mpaka 70 wana vifua vikavu vile, wanakohoa kifua kikavu. Kwa hiyo ukichukua asali ambayo kama imetajwa katika Qur'ani, ukichanganya na koto, vile vile pia unaweza kuchanganya na tangawizi kidogo, uwe unakula kijiko kimoja asubuhi na kimoja jioni, khalas kifua kinaondoka. Vile vile pia kwa watoto wadogo wale ambao kama wana vifua, wakitumia kama hii dawa kama hii inaenda kupotea kabisa, na mtu iwe asikohoe tena. Alikuja mmoja na mtoto wake kule Mombasa katika hospitali yetu. Huyo mtoto anakohoa kila baada ya sekunde mbili. Hebu tafakari, kila baada ya sekunde mbili anakohoa. Bimaana yeye nafasi yake ni pale atakapolala. Akilala ndo anasimama kukohoa, lakini akianza kuamka sekunde mbili. Alikuja kwetu ofisini, na vile vile pia tumemwomba atakuja kutoa video kuelezea shukurani vile alipokuwa mtoto wake na sahihi hakohoi hata mara moja, masaa 24 anapita. Kwa hivyo kwa wale watu ambao kama na vifua, hii itawasaidia. Vile vile pia asali ambayo kama imesifiwa fi shifau linas, inatibu ugonjwa wa arthritis. Ugonjwa wa arthritis ni ugonjwa wa viungo, inapata sana wazee. Ugonjwa wa arthritis ziko aina nyingi, lakini aina zote za arthritis ukichukua asali pamoja na mdalasini ukichanganya kwa pamoja, tia na maji paka katika magoti. Asali kama kijiko kimoja na maji vijiko kama vitatu, alafu uchukue na mdalasini kijiko kimoja, unakoroga kwa pamoja, inakuwa vile nzito nzito kidogo, unapaka katika magoti, maumivu yanapotea hapo hapo, maumivu ya magoti. Maumivu ya magoti ndio arthritis. Vile vile pia wengine arthritis inawashika sehemu yao uti wa mgongo. Kwa hiyo ukipaka hiyo asali pamoja na mdalasini inakuwa inapotea, inakuwa unapaka na kutumia na kula. Hii ni dawa mojawapo ambayo kama imetajwa katika Qur'an. Dawa nyingine ambayo kama imetajwa katika Qur'an ni dawa inajulikana kama raihan. Nafikiri ni maarufu sana. Huu mti huu unaitwa mrehani. Nafikiri mnaojua mti huu. Wengine wanaita ni mvumbasi ama kivumbasi. Ziko takriban aina kama tatu, lakini mrehani huo unakuwa mkubwa zaidi. Kivumbasi inakuwa ni mdogo, mrehani ni mkubwa. Kwa hiyo ule mrehani umetaja katika Qur'ani kwamba ni dawa, ama kwamba pia itakuwa ni katika vifaa kwamba vitakuwa viko peponi. Farauhun wa raihan imetaja katika Qur'ani, yani marratain, yani dhukira fil Qur'ani marratain, farauhun wa raihan. Ulama wanasema kama Ibn Kathir wa ghairu anasema ya kwamba anaelezea huu mti kwamba una faida nyingi ndani yake, na katika faida kubwa sana ya mrehani inasaidia kwa macho. Kuna watoto ambao kama wanapofuka macho haraka sana, ama wanapata allergy ya macho. Chukua mrehani, tia kwa maji, unaanza kuvuruga yale maji, yatabadilika kwa rangi ya green. Ile green yake mtu anapaka katika macho. Akipaka katika macho, kama inamwasha dakika hiyo hiyo inatoka, yani inatoa mwasho hapo hapo. Na ikiwa ana matatizo ya kuona mbali vile, labda akitumia wiki moja mbili mpaka siku 22 anarudi macho yake kabisa, anarudi yako sawa. Hiyo ndio faida kubwa sana ya mrehani. Nafikiri tumefahamiana. Dawa ya kwanza ya mrehani inafanya vizuri sana katika macho. Kwa hivyo unavuruga, unapata ile maji yake ya green, unapaka katika macho. Si lazima uitendani kabisa, lakini unapaka tu kidogo. Na vile vile pia nusu unaweza kunywa. Inasaidia sana kusafisha mishipa ambayo kwamba inatoa ile miale ya kupeleka picha katika ubongo. Inasafisha vizuri sana.
Hiyo ni ya kwanza. Pili, kuna watu ambao kwamba wana ugonjwa wa acidity sana. Mnajua ugonjwa wa acidity, gesi nyingi. Chukua mrehani, kunywa kikombe kimoja asubuhi na moja jioni, gesi inapotea kabisa. Na kuna ugonjwa zaidi ya kwamba ya gesi, yani gastritis. Nafikiri kwa wale wataalamu wanajua, mtu anakuwa anachomeka hapa kama design kiungulia vile, anachomeka anachomeka, mwisho inamchoma koo, unasikia mtu ana vidonda vya koo. Nafikiri itakuwa mshasikia hizi, watu wanapata vidonda vya koo kwa sababu hiyo gastritis. Ile acid huwa inachoma, inapanda mpaka huku, inapanda mpaka huku juu, ikishuka, ikipanda, ikishuka. Kwa hiyo hapa inafanya kama inflammation, ifanya inflammation itawa vidonda. Akifikia hapo, akianza kwenda hospitali kukatwa, inakuwa tena anaanza kupoteza maisha yake polepole. Watu wengine wanaambiwa wakatwe, watolewe kinyama, waangaliwe nini. Ikifikia hapo tena inakuwa tena ni masala ya kufilisika, family inafilisika, wafanye mchango wa kwenda operation kila siku. Sawa sawa. Sisi hatutaki tena kufilisika, tunataka tujijenge sisi, hatutaki tena yani magonjwa tufilisi. Si sawa? Chukua glasi moja asubuhi na moja jioni, unakunywa, khalas, tatizo linaisha bata, moja kwa moja linaisha. Hiyo ni faida mbili ya mrehani. Tumesema faida kwanza ni kwa macho, faida pili ni gastritis ambapo kwamba ni hiyo gesi. Nina faida nyingi zaidi, lakini tuendelee zingine. Kichwa pia. Alaka nikumbusha hapa, kichwa pia ni nzuri sana kwa watu ambao wana maumivu ya kichwa. Watu ambao wana maumivu ya kichwa wakitumia hiyo asubuhi anakunywa na jioni pia ni nzuri sana. Vile vile pia katika dawa ambazo kwamba zimetajwa katika Qur'an ni zanjabil. Tangawizi. Tangawizi ni dawa nzuri sana, inatia joto katika mwili. Kwa wale ambao kwamba damu yao haitembei vizuri, watu ambao kwamba wana thrombosis. Kuna ugonjwa unajulikana kama thrombosis. Thrombosis ni damu kuwa nzito, damu inakuwa nzito, wengine wanaita dharoma, damu inakuwa nzito, labda kwa sababu ya family vile, yani genetic, yani Waarabu wanaita alwiratha, ama kwa sababu zinginezo inasababisha damu inakuwa nzito, kwa sababu cholesterol pia katika mishipa ya damu. Kwa hiyo inakuwa damu inakuwa nzito. Dawa yake kubwa ni tangawizi. Chukua tangawizi, uwe unakunywa chai ya tangawizi ama unachemsha tangawizi asubuhi, jioni, tena asali, inakuwa madhubuti zaidi. Asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, damu inatembea vizuri sana. Vile vile pia inafanya katika kifua vizuri sana, inafanya katika kifua iwapo itachanganywa na koto na asali kama tulivyoelezea yani kwa nyuma. Hizi ni baadhi ya dawa ambazo kama zimetajwa katika Qur'ani, na dawa ziko nyingi. Vile vile pia kuna dawa ambazo kama zimetajwa katika Sunna. Mtume sallam ametaja, kama vile tumetaja mrehani, umetaja pia katika Sunna. Na vile vile pia kuna mti mmoja umetajwa katika Sunna ambao kwamba sana sana sisi tunauita, sisi tunaita mnuko uvundo, sijui huko itakuwa mnaita vipi. Mnuko uvundo ni hivyo hivyo. Haya, mnuko uvundo umekuja kama alivyotaja wanazuoni hivyo wanazuoni, wal hadithu inda al-Hakim. Hii hadithi inapatikana katika Musnad Imam Hakim. Mtume sallam anasema baada ya kutaja dawa nyingi pia akataja mnuko uvundo kwamba ni dawa kubwa ya kujivunia, hususan kwa watu ambao na matatizo ya tumbo. Matatizo ya tumbo ni mzuri sana mnuko uvundo. Unakuwa unachemsha anakunywa, unachemsha unakunywa. Na watu ambao kwamba wana tumbo la yabis, kuna watu wengine hupata shida sana ya choo. Ushafahamu? Yani yale maji yanaisha katika tumbo. Ni kwa wale ambao kwamba washachinja mbuzi, ukitoa yani kama watoa ile uchafu wa mbuzi, yani kuna kama maji maji huwa yanatoka. Kwa hivyo mwanadamu pia anao yale maji. Kuna wakati yanakauka yale maji. Yakauka yale maji huwa kupikika choo, yani choo kutengezwa huwa kunakuwa na shida sana, mtu anakuwa na yabis. Mtu anaweza kukaa siku mbili apate choo. Kwa hivyo zile tembe tembe zake zile unazisaga, inakuwa unatia katika maji kama hivi, unatia katika kijiko kikubwa, unatia hapo, una shake, unakunywa, lakini maji inakuwa vuguvugu, una shake, unakunywa. Kama hii unaweza kunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, basi tumbo lako linajaa vizuri maji, inakuwa tena hauna shida ya kupata choo. Na nafikiri tumefahamiana mpaka hapo. Ningependa hapa nitaje magonjwa mawili matatu ambayo kwamba yanafilisisha sana, yani mujtama.
Mujtama wa Kiislamu na wale ambao kama pia sio Waislamu. Kuna magonjwa ambayo kwamba yakiingia katika nyumba inafilisisha watu. Sijui kama mnajua magonjwa ama hamjui. Yakiingia katika nyumba, kama ni mtoto, kama ni mke, kama ni mume, watu wanauza kila kitu. Labda watu watamaliza familia yao, wakimaliza familia kwa familia nyingine, wakimaliza familia kwa familia nyingine, mwisho watu wanakuja misikitini wanachangisha, jamani, kuna mgonjwa fulani fulani tumchangieni. Haya magonjwa ni magonjwa ambayo kwamba yanaturegesha nyuma sana katika uchumi. Tunafilisika kwa sababu ya magonjwa. Kwa hiyo vizuri zaidi tuyajue haya magonjwa na tujue tiba yake. Badala ya kuchangisha sisi pesa kupelekea wagonjwa, tuchangishe sisi tusaidie misikiti, tusaidie vijana wasome, tusaidie mayatima, tusaidie wajane, tusaidie wazee ambao kama wajiezi. Kuna wengine ambao kama wanasilimu wameingia katika Uislamu. Hizi pesa badala sisi kupeleka katika magonjwa kila pahali, afadhali yani zisaidie mujtama wa Kiislamu. Si sawa hivyo? Kwa hivyo kuanzia leo katika hichi kijiji kinaitwaje hapo? Kondomo. Aya, nataka tusimamishe magonjwa yote sasa. Tupate historia kwamba siku hizi yaani wagonjwa wamepotea, hakuna tena haya magonjwa makubwa makubwa yote yameondoka na watu wamejiendeleza. Sasa hivi nikiuliza mmoja mmoja hapa, zile pesa ambazo kwamba wapata, zile pesa ambazo kwamba wapata sasa ni kwa mwezi ama sasa katika biashara zako, ambazo watumia katika dawa na ambazo watumia katika chakula, nipi nyingi? Ya, bila shaka wengi watasema katika dawa, sio? Pesa ambazo tunapata sisi ambazo zinaingia katika mfuko wetu na kujiendeleza ni kidogo zaidi kuliko zile ambazo zinaingia katika madawa. Kwa hivyo hizi pia tunataka tuzitoe tuzilete huku. Na haya tunatoa ni free, sisi hatuuzi kitu. Si kwamba tukimaliza hapa tutatoa dawa katika gari tuseme jamani njoo mnunue dawa 200 200, hakuna. Hiyo tumeachia Watanzania waje wauze hizo dawa. Sisi hatuuzi dawa. Sisi tunaelimishana, ni mujtama wa Kiislamu, inafaa tuendelee kimaisha, sisi na famili zetu. Haya, kwa hiyo tutataja ya magonjwa, yani gonjwa moja moja, na yale ambayo kama nitasahau mtanikumbusha, nitawaelezea. Ugonjwa wa kwanza ambao kwamba unafilisisha mujtama wa Kiislamu na family ni ugonjwa unaojulikana kama heart failure, ugonjwa wa moyo, yani amradhul qulub. Waarabu wanaita amradhul qulub, yani moyo una magonjwa mingi sana, ikiwemo aorta katika magonjwa ya moyo, sawa sawa. Vile vile pia yani heart attack pia katika magonjwa ya moyo, high blood pressure pia katika magonjwa ya moyo, na magonjwa mengine mingi ya moyo. Na ndani kuna usomi mwingi, lakini sisi hatutaki usomi mwingi, sisi tunataka kujua iwapo mtu ameshikwa na ugonjwa wa moyo tunafanyaje. Mtu yoyote ambaye kama anashikwa na ugonjwa wa moyo, inarejea tatizo ni moja peke yake, kwamba mishipa ya damu yake ya moyo haipeleki vizuri. Sawa sawa, inajulikana kitaalamu kama cardiovascular. Haya mishipa ya damu ikiwa haipeleki vizuri, utapelekea moyo ima kufura ama mapigo ya moyo yanabadilika, hayapigi vizuri, hususan wakati wa kulala. Wakati mtu akilala anasikia mapigo ya moyo yanamuuma sana. Ugonjwa wa moyo unasababisha na mambo kadhaa, ikiwemo ndani yake pressure, sukari na cholesterol. Tutaenda haraka haraka, mtu kama yuko na swali atauliza, lakini huu ndio ufupisho. Kwa hivyo mtu akishika sasa, jamani, kuna mtu ana moyo, tumemtembelea ana moyo, tutaka tumchangishe milioni 1 ama 100,000, badala ya yeye kumchangisha 100,000 tutoe dawa madhubuti kwa kwamba dawa hiyo imethibitishwa na vitabu vya Sunna. Hiyo 100,000 tuliyochangisha ama milioni 1 tupatie watu wajisaidie. Haya, mtashika kwa kichwa ama kama wale ambao wameweza kuandika wataandika. Ukipata mtu ana ugonjwa wa moyo, chukua kitunguu saumu. Kitunguu saumu robo, kitunguu maji robo, tangawizi robo. Tuko pamoja mpaka hapo? Alafu unachukua ndimu 60. Kama ni kubwa kubwa, yaani kama ndogo ndogo, kama ni kubwa kubwa hata 30, 40.
Yaani tunasema hivi yani kutokana na yale maji, si kwamba ni uchawi uchukue 60 ndio hizo 60. Yaani mkatufanya wasiwasi. Kama unaona ndimu ni kubwa hata 50 40 zatosha, lakini sana sana tuna target 60 kwa sababu huwa ndio yatosha ile maji vizuri. Zote una blend kwa pamoja na hii ndimu unazikamua. Kama zina maji unaweza kublend nazo kabisa zile, ama utoe yale maganda yake una blend nao. Unatia na maji kama lita 2 3. Mtu anakunywa kombe cha kahawa, lakini utatia na asali baadaye kwa sababu itakuwa kali hapo. Unatia na asali. Mtu anakunywa asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Baada ya hapo mumpeleka hospitali yoyote mnaotaka atakapimwe moyo. Siku 22 peke yake. Siku ngapi? 22. Moyo unapotea. Moyo ukitaka usitake. Moyo ukitaka usitake, kwa uwezo wa Mungu moyo unapotea kabisa. Na wale ambao kama watakao ushahidi zaidi waingie katika channel zetu, wataona watu ambao kama waliotoa shukrani waliopona ugonjwa wa moyo. Sawa sawa. Huo ni ugonjwa wa kwanza ambao kwamba unafilisisha watu. Dawa yake ni hiyo, na kama mtanitafuta itakuwa ni sawa, lakini kama labda sitapatikana, labda yani binadamu na mambo mingi, mweza mkatumia hii dawa hata kabla kuja kwangu ofisini. Hiyo ni ugonjwa wa kwanza. Ugonjwa wa pili ambao kwamba unafilisisha sana mujtama wa Kiislamu ni ugonjwa kama unajulikana kama kidney failure, ugonjwa wa figo. Ugonjwa wa figo ni katika magonjwa ambayo kwamba yanafilisisha sana. Nafikiri mshasikia mtu figo zake zimefeli, figo zake zimefeli. Watu wanachangiwa pesa, badala ya kuchangiwa pesa kupelekewa yeye tumpatie dawa, hizo pesa tunaziila. Sawa? Ama mna mahitaji ya pesa huko? Mnahitaji, sio? Basi hizo pesa mtumie. Ni wala siwaambii mchukue mje kwangu ofisini mununue dawa, la, hizo pesa mtumie mfaidike wenyewe. Sawa sawa. Sisi tunatoa dawa free tu. Tunataka hospitali yafungwe na mahabu zote zifungwe. Sisi tutafute kazi tufanye. Sawa sawa. Aya, ugonjwa wa figo unaletwa imma kwa sababu ya pressure. Mgonjwa wa pressure anakaa na pressure miaka 5, 6, 7 mpaka 10. Na pressure zile dawa zake ambazo watu wanatumia huwa zinakojoza. Kwa hiyo figo inafanya kazi mara mbili yake, mara tatu yake, mara nne yake. Kila kinywa dawa ya pressure anakojoa, kinywa dawa anakojoa. Figo inafanya kazi sana. Kuna vichungio pale juu ya figo, glomeruli zinafungika, yani huwa vinafanya uchafu. Ikianza hivyo sasa inakuwa haiwezi tena kuchuja maji, maji yanasambaa katika tumbo. Kwanza anaanza katika miguu, mtu anafura miguu, yani kama mshaona mtu pressure anafura miguu, inafura tumbo, anafura mikono. Baada hapo hakuna hila, anaenda hospitali anatolewa maji. Anafanyishwa kitu kinaitwa dialysis kama mshasikia. Kwa siku, kwa wiki mara mbili mara tatu. Kule kwetu Mombasa 9,000, 10,000, 12,000 labda. Sijui huko kwenu kama mnafanya pesa ngapi. Kwa mtu bwana anajua dialysis ni pesa ngapi? 15,000. Hiyo dialysis moja sio? Dialysis moja huku 15,000. Na kwa wiki watu sana sana wanafanya mara mbili ama mara tatu. Kwa hivyo kwa wiki itakuwa pesa ngapi hiyo? 30,000. Kwa mwezi
60.
120,000. Sawa sio? 120,000 kwa mwezi. Nani ambaye kama ilipa mshahara huu hapa? Mshahara kwa mwezi 100,000, hata mimi nafikiri hawafiki hapa. Aya, kwa hiyo ukiingia katika family watu wamefilisika, moja filisika hapo. Watu wamefilisika, sio family tu, na mujtama wote unafilisika. Kijiji chote kinafilisika, watu hawaendelei kwa sababu magonjwa kama haya. Tunataka tusimamishe vitu kama hivyo. Hizo 100,000 watu waingie katika majumba yao, wajenge, wanunue magari, wasomeshe watoto wao, watu waamke. Mgonjwa kama huyu tunamsafisha zile kidney zake, si ndio? Tunamsafisha kidney zake. Tukimpata kabla sijafeli ni vizuri zaidi. Kama tumempata kama zimefeli, kuna dawa kwamba huwa anatumia. Sawa sawa. Lakini malasaf dawa yake special ambayo tunatumia huwa kidogo inatoka mbali. Si hizi katika Qur'an imetajwa kama talhi. Wa talhi mandud, talhi mandud kwa ta. Ibn Kathir ameelezea huu mti na unapatikana wapi katika tafsiri yake.
Kwa hivyo huu mti unatibu vizuri figo. Katika Qur'an imetajwa wa talhin mamdud. Ibn Kathir katika tafsiri yake ameelezea huu mti upatikana wapi na faida zake. Sawa sawa. Mtu akianza kutumia hii dawa biidhnillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, dialysis yake inasimamishwa. Tumefahamiana eh? Figo zinafeli vipi? Figo zinafeli kwa namna tatu. Namna ya kwanza, yani haya magonjwa ya figo. Namna ya kwanza inakuwa yani kidney stone, mawe yanajenga, yani figo zinajenga mawe. Sawa sawa. Pili, figo zinachafuka, yani hizo ni kidney failure tumesema. Sawa sawa. Tatu, kidney zinafeli kwa sababu ya nini? Ama zinaathirika kwa sababu ya infection ya UTI. Yani mshasikia UTI? UTI unaweza kusema magonjwa ya kuambukizana, magonjwa ya zinaa, vile utakavyoita ni sawa, lakini UTI inaanza katika kibofu cha mkojo, inapanda inapanda mpaka zinaingia katika figo. Haya, huu ni ugonjwa wa pili ambao kwamba unafilisisha mujtama wa Kiislamu na mujtama wote. Ndio ambao tutasema ugonjwa wa tatu, tuelezee mgonjwa gani mwaona hapa watu wanafilisika nao? Ukiingia watu yani hapa michango msikitini haishi. Sukari. Mwingine gani? Kansa. Sasa baina kansa na sukari tuchukue gani? Zote, sio? Tuanze na gani? Kansa. Haya, kwanza tutaka kuelezea kansa, tujue kansa ni kitu gani. Watu wakisikia kansa watu wanashtuka sana. Lazima ujue ugonjwa kwanza. Ukitaka kutibu ugonjwa mpaka ujue ni kitu gani. Yaani huwezi kutibu ugonjwa kama hujui. Kwa hivyo kansa ni nini? Tunaanza hapo kwanza. Kansa inajulikana Kiarabu kama saratani. Sawa sawa? Saratani. Na hivyo hivyo ndio inaitwa Kiswahili, nafikiri saratani ni hivyo. Ndio hiyo kansa. Kansa huwa inaanza pale yani seli za mwili zinaasi. Yani kidogo kuna yani hapa kuna lugha ya utaalamu, lakini nitakufafanua. Katika mwili kuna seli ambapo kama huwa zinalinda mwili. Hizo seli kuna wakati huwa zinakuja zinaasi ama zinaharibika. Zikiharibika zinazaana katika damu. Inaweza kushika labda kama katika wanawake katika titi, wanaume inaweza kushika katika prostate, katika matatizo ya mkojo, yani prostate gland ambao Waarabu wanaita ghudda prostata, na kansa zinginezo. Kuna leukemia, kansa ya damu. Kwa hiyo lakini mtu akisema kansa bi maana mtu seli zake zinaharibika. Sawa? Seli zake zinafanyaje? Zinaharibika. Seli zikiharibika, dawa yake ni kufanyaje? Kurekebisha zile seli zisizaane upya. Kwa hivyo katika kansa tuna majukumu mawili. Kwanza turekebishe seli zisizaane kwanza. Pili tusimamishe zile, yani tuue zile seli. Sawa? Tuziue zile seli na tukuzifanye zisizaane. Yani zisienee katika mwili. Iwapo zitaenea katika mwili, mtu anakuwa na kansa maisha yake yote mpaka anakufa. Ndio pale utasikia mtu alikuwa na kansa ya titi akakatwa, mara imetoka titi ile imeingia titi ile, mara imetoka katika titi imeingia katika kichwa, brain. Sijui kama nazungumza peke yangu ama tuko pamoja. Yaani kwanza yaani mpaka hapo tuko pamoja ama vipi? Yaani mshasikia mtu ambaye kama asikia kansa yake amefanya operation alafu kansa ikatoka hapa ikaenda hapo. Mshasikia yani ama bado? Eh? Haya. Kwa hivyo hii seli iko hapa mbovu, sawa sawa? Sisi dawa yake ni mbili, tuziue zile seli hapa kwanza, pili tufanye zisienee huku, tufunge ili zisienee katika mwili. Sawa? Haya, mtu ameshikwa na kansa hapa, tunakuja hapa tunamkata, tunafanya operation bimana, tunamkata. Sawa? Yani itakuwa tumezuia tatizo hapo. Seli bado ziko ndani, zinafanyaje? Inatoka kansa hapo inakuja hapo. Anakuja hapa tunamkata tena hapo.
Hiyo ni mfano nawapatia. Sawa sawa, mtu anaishi na kansa inapanda tena juu. Unasikia paka mtu inaenda kansa paka inapanda katika brain, kwa sababu kansa ikiitwa kansa maana imeanza kusambaa, yani imeanza kutembea. Sawa sawa, kama haijaanza kutembea huwa ni chuma kawaida, waita chuma. Lakini kama ni kansa maana inaanza kutembea, kwa hiyo yafaa izuiwe haraka sana isitembee. Nafikiri hapo tushamaliza, itakuwa tutajaribu kufanya kifupi fupi tu. Na kansa ziko aina nyingi kama tulivyoelezea, yani breast cancer, ambapo kama hiyo kansa ya titi ya Waarabu inaitwa saratani thadi, yani saratani ya titi. Kuna kansa ya prostate, kuna kansa ya damu, kuna kansa ya ubongo, yani brain cancer, na kansa zinginezo. Tumefahamiana mpaka hapo? Dawa tutaje ama tusitaje? Ama tuache wiki ijayo, tutaje wiki ijayo hizo dawa zake. Haya, nataka kwamba kupata kaida moja, kila ugonjwa ukiwa mkubwa dawa zake huwa zinakuwa nyingi. Kila ugonjwa ukiwa mkubwa dawa zake zinakuwa nyingi. Dawa za kansa takriban naweza kutajia dawa 20, zote zinatibu kansa. Na si kwamba ati hivi hapo kwamba ziko katika utafiti, ukiingia katika Google ukisearch ziko. Sasa lakini sisi tunajaribu tu kutaja zile za haraka haraka ambapo kwamba ziko hapa mbele yetu machoni. Kwanza mtu kama ni kansa lazima tuulize hii ni kansa ya sehemu gani. Inaweza kuwa ni mtu ni ya prostate, kwa hivyo tunampa dawa ya prostate na tunampa dawa ya nini? Ina kansa. Inaweza kuwa ni ya brain, tunampatia dawa ya brain, tunampatia na dawa ya kansa. Sawa sawa. Ni hivyo. Lakini tukisema umuma dawa ya kansa ni majani ya mstafeli, mnajua majani ya mstafeli, na stafeli lenyewe linatibu kansa, majani yake yanatibu kansa, magome yake yanatibu kansa. Sio kama mtaandika ama mtahifadhi. Haya. Pili, mtomoko. Mnajua mtomoko? Mtomoko mizizi yake inatibu kansa na majani yake pia yanatibu kansa. Tatu, tumetaja talhi, si ndio? Katika Qur'an tumesema talhi. Huu mti huu mizizi yake inatibu vizuri sana kansa. Si tuendelee ama mmechoka? Aya, limau majani yake yanatibu vizuri kansa. Ndimu inatibu kansa. Tangawizi inatibu kansa. Nafikiri tumefahamiana mpaka hapo. Lakini vizuri zaidi mtu tuazime, yani kansa ziko na stage 4, stage 1, 2, 3, 4. Tujue stage gani. Sawa, kwa hivyo hizo dawa kama tajia mweza mkamfanyia mtu mkamwanzia, baadaye mkaja kumleta ofisini ili tupate kushirikiana. Sawa? Ni muhimu, si pesa. Hata kama hamna pesa, ambie dokta bana, ugonjwa wetu ni hivi ni hivi na hatuna ni uwezo. Basi tajua vile tutasaidiana. Sisi tunaingia vijijini, kama mshaona video zetu, tunaingia vijijini. Alhamdulillah kuna watu ambao wanajitolea. Tunaingia vijijini tunatoa matibabu ya bure kabisa. Ukisearch msafara wa kheri utaona kuna watu ambao wanajitolea, tunapeleka dawa bure vijijini. Muhimu wetu sisi si kuuza dawa, muhimu wetu tusikie watu wamepona. Watu wameisha matatizo kabisa, watu wamepona. Aya, tutaje sukari. Tumefikiri tushamaliza kansa, tutaje sukari. Sukari inajulikana kitaalamu kama diabetic. Kiarabu anaita maradhi sukari. Ugonjwa kama huu unakuja pale yani mtu ni pancreas yake haifanyi kazi, ima haitoi dawa vizuri ama yani haitoi dawa vizuri ama yatoa dawa lakini ile dawa yake haifanyi kazi katika mwili, yani zile beta cell, yani beta cell zinakataa mwili. Mfahamiana? Ziko aina mbili, kuna type 1 na kuna type 2. Tunaelezea tu haraka haraka. Lakini alhasil sasa kuna kiungo katika mwili kinahusiana na kusaga sukari peke yake, kinaitwa pancreas. Kwa hiyo pancreas ikiwa imefeli, mtu anashikwa na ugonjwa wa sukari. Huwa haitoi, huwa haisagi sukari. Maalasaf dawa ambayo sisi tunapatiwa dawa za insulin na tupatiwi dawa za kusimamisha nini? Pancreas. Kwa hiyo inakuwa mtu anatumia dawa za sukari maisha yake mpaka anakufa.
Ukimuuliza daktari yoyote, mbona mtu ameshikwa na ugonjwa wa sukari, anakuambia pancreas yake imefeli, si ndio? Dawa ambayo kwamba yapatiwa hapatiwi dawa za pancreas. Yaani kama kuna madaktari hapo watanitolea ushuhuda. Anapatiwa dawa za nini? Za insulin. Kwa hiyo ina maana kwamba anameza dawa maisha yake yote mpaka anakufa. Inakuwa tatizo liko pale pale. Kwa hivyo sisi tunataka tufanye vipi? Tunataka tumpatie dawa pancreas isimame, aache kutumia dawa, anakuwa anakula kila kitu. Sio kama tumefahamiana mpaka hapo? Tuko pamoja sio? Aya, mimi hapa nataka nisimamie nitoe hadithi moja. Mtume sallam anasema likulli da'in dawa. Yaani Ibn Qayyim al-Jawziyya ameitaja katika Tibu Nabawi, katika muqaddima, fi muqaddimati, katika kitabu chake Tibu Nabawi ametaja hadithi likulli da'in dawa, kila ugonjwa una dawa. Hii huwezi kufahamu mpaka uingie katika elimu ya tiba ndio utajua kwamba kila ugonjwa una dawa. Lakini hapa tunataka tuthibitishe hii hadithi kwa tatbiki. Sawa? Baada ya darasa tutatoa ofa ya wagonjwa wawili ama mmoja ambao kwamba mnamjua hapa labda takriban karibu nyote ni mgonjwa ambao ameshindikana, tumtibu matibabu ya bure kabisa. Hii itakuwa ni tatbiki, si ndio? Sio tu niseme hapa alafu baadaye niwaambie njooni ofisini mununue dawa. Tunataka baada ya mwezi mmoja miezi miwili tukija tujue mtu fulani alikuwa ni mgonjwa miaka 10 miaka 20, sasa amepona. Aje msikitini hapa tumuone amekuja na miguu yake. Kwa hiyo mtakaa mtashauriana mgonjwa ambaye ameshindikana kabisa kwa ajili ya kutekeleza hadithi ya Mtume sallam aliposema likulli da'in dawa, kila ugonjwa una dawa. Mtume sallam anasema katika hadithi nyingine, ma anzalallahu min da'in illa qad anzala lahu shifa, Allah hakuteremsha ugonjwa wote isipokuwa ameteremsha ndani yake kuna dawa. Katika riwaya nyingine inda al-Hakim wa Ahmad fi al-Musnad asema alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Mtume sallam alijua kwamba itafika wakati elimu itapotea. Kwa hiyo akasema Mtume kwamba kuna watu ambao kwamba watajua baadhi yao na kuna watu wengine itakuwa hawajui hizo dawa, labda kwa sababu ya siasa zinafichwa ama kwa sababu zinginezo watu hawajasoma ama elimu inapotea. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Hii riwaya itafuta katika inda al-Hakim wa kadhalika fi Musnad al-Imam Ahmad utaipata. Mpaka hapa nitatoa nafasi ya maswali, labda kama utakuwa na maswali mawili matatu, alafu tumpishe Sheikh Abdul Qadir atupatie pia mawili matatu na atupatie kalima shukri vile vile idha kana fi swali. Na vile vile kama labda kuna upande wa mama wanaweza kuandika pia ni sawa, ni maswali yao waandike. Naam habibi.
Hizi cells ambazo wanasema kwamba huwa zinaasi ndio zinasababisha kansa, zina jina specific kama ni WBC ama ni red blood cells na white blood cells?
Ndio. Ndugu yetu hapa ametuuliza swali la kiutaalamu sana. Tumeelezea kwamba mtu akishikwa na kansa bi maana zile seli zake zimeasi. Sawa? Zimeasi mwili. Sasa je, kuna jina lake haswa ama ni zile zile yani zile white cells na blood cells? Naam, nimefahamu swali sio? Katika mwili yani kuna blood cell na kuna white cells. Zote hizi zinahusiana katika mambo ya immune system ya mwili, ambapo kwamba ikiharibika inakuja autoimmune ya system ya mwili. Sawa? Kwa hiyo al-akha anauliza kwamba je, zina mafungamano ama ni vipi? Tunasema kwamba hizi zina mafungamano kwa sababu zote zinapita katika damu. Sawa sawa? Zina mafungamano kwa sababu gani? Zote zinapita katika damu na zote zinafanya kazi moja ya immune system ya mwili. Ndio mara nyingi mtu ambaye kwamba anashikwa na ugonjwa wa leukemia inakuwa zile blood cells zake na white cells zake zinakuwa pia zinaharibika. Ndio anashikwa na ugonjwa wa anemia. Sawa, damu inakauka katika mwili. Kwa hiyo kuna mafungamano upande wa immune system. Tunafikiri tumefahamiana, sio? Naam.
Hii ugonjwa nafikiri ya HIV
Waislamu pia tumeamini kuwa haina tiba kabisa hiyo ukimwi. Sasa sijui iko vipi na hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, likulli dain dawa, na Waamerika wasema hiyo haina tiba. Sasa sijui utatufafanulia vipi hapo.
Sheikh anauliza swali zito hapa. Sheikh anauliza swali zito sana. Anasema ugonjwa wa ukimwi. Sisi tunaamini kwamba kila ugonjwa una dawa, na tumeambiwa kwa Amerika kwamba ugonjwa hili halina dawa. Ni vipi? Na sisi tunaamini, tunasema sisi tunatanguliza kitabu na sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam ashasema likulli da'in dawa, inabaki vile vile pia likulli da'in dawa. Sami'na wa ata'na, sisi tunasema hivyo. Tunarudi pale pale, HIV ni nini? HIV ni virus. Sasa ni virus sugu. Katika mwili kuna virus takriban 12 ama ziada. Kuna virus aina 12 ikiwemo ndani yake pia hiyo HIV pia katika virus. Sawa? Ile HIV V ya mwisho ile wanamaanisha kwamba ni virus. Ni vidudu ambavyo kwamba ni sugu sana katika mwili wa binadamu. Lakini tunasema je, tiba iko ama hakuna? Tunasema sisi tunaua virus. Virus wakifa hapo HIV itabakia kweli? Haibaki virus. Sawa sawa? Na zaidi tutaweza kutafutana tu. Haya, hapa kuna maswali ya mama hapa. Kwanza nauliza kuhusu fibroid, uterus fibroid. Swali la kwanza nauliza kuhusu fibroid. Kwanza tuseme fibroid ni nini? Fibroid ni uvimbe katika uzazi. Uvimbe katika uzazi. Ziko aina kadhaa. Inaweza kumea ndani ya uzazi ama inaweza kumea katika, yani nje ya uzazi. Lakini yote inajulikana kama ni fibroid. Na hii fibroid ni khas, am yake imetokamana na growth. Sawa sawa. Yani tukisema growth inaweza kumea kote katika mwili. Yani growth ni uvimbe. Lakini hii uvimbe umemea sehemu gani? Na kila uvimbe iko na jina yake. Ni kuna mtu anafanya uvimbe katika hapa shingo, hapo simshaona, hii ni thyroid. Kuna uvimbe katika, yani katika uzazi, hiyo ni nini? Hiyo ni fibroid. Kuna uvimbe katika ile katika prostate, hiyo ni prostate katika upande wa wanaume peke yake. Hii fibroid inahusu wanawake peke yake. Kwa hiyo hii fibroid ni uvimbe unaopatikana katika uzazi, inasababishwa kwa mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, kwa sababu ya genetic family, labda mtu mamake alikuwa kwa nao, yeye anapata, shangazi yake anao, yeye anapata. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili inarudi katika hormone imbalance zake, yani ile hormone imbalance haiko sawa. Nafikiri nikisema hormone imbalance yani ilivyofahamika. Na hormone kubwa ambayo kwamba inachangia fibroid ni hormone inajulikana kama estrogen. Estrogen ikiwa nyingi katika mwili inafanya hiyo tatizo ya fibroid. Vile vile pia inafanya tatizo ya miscarriage. Mtu anashika mimba inatoka, mshasikia? Anashika mimba inatoka. Kwa hivyo mtu akiwa na fibroid tunafanyaje? Hili swali linakuja hapa. Tushapatikana mama hapa na fibroid, yatakaniwa 200,000 aende akafanya operation. Ni sawa sawa? Tuambia kwanza 200,000 zako kaa nazo hizo, tukupatie dawa. Dawa zikifanya 200,000 utakula wewe na watoto wako. Lakini kama ana watoto, kama hana watoto atafute gari anunue. Kule Mombasa siku hizi ukitoa 100,000 vile unapata gari ya mkopo. Sawa? Nitamleta Mombasa tumpatie gari ya mkopo kule. Fibroid zikianza kumea tunatoa dawa ya kuyayusha, kwa sababu hizi fibroid zenyewe zimekaa kama mafuta. Simshaona kama ushapika nyama vile yale mafuta yanaganda, ndio ile fibroid zinakuwa hivyo, inakuwa mafuta meupe meupe hivi, yanakuwa kama hata watu ambao kama wanatolewa huwa wanaoneshwa. Lakini malasaf mtu anaweza akatolewa mara kwanza kwa operation zikamea tena, akatolewa tena mara pili zikamea tena mara tatu, akatolewa tena mara tatu zikamea tena. Na anazungumza ni kweli ama ni vipi? Yaani yako sio? Kwa sababu gani zinamea?
Kwa sababu bado hatujatoa tatizo lake. Tatizo bado hatujatoa sisi. Lazima tusimamishe tatizo. Tatizo sio zile, yani vile vitu vimemea. Kwa nini fibroids zinamea? Hapo ndo swali kubwa liko hapo. Kwa hivyo tusimamishe tatizo ili sizimee tena. Kwa hivyo katika fibroid tutafanya mambo mawili. Kwanza tunasimamisha isimee, yani maana tunayayusha, alafu pili tunasimamisha ile sababu iliyofanya zimee. Sawa sawa. Hayo mambo mangapi hayo? Hayo mambo mawili. Sawa? Tutajibu haraka haraka. Kuna swali lingine hapa pia katika wanawake asema kuhusu mambo ya fallopian tube. Mirija ya uzazi zinaziba. Tunajua kizazi cha mwanamke kiko hivi, si ndio? Huku kuna mrija na huku kuna mrija, kwamba huwa inapitisha mayai. Kwa hivyo ada ya mwanamke ikija, yani mwezi huu inatoka katika mrija huu, yani wa right, na mwezi ujao wa left, right left. Sawa sawa. Hutokea katika hii mirija miwili, ima mojawapo zikafunga zikafanya chupa, yani zikafanya pale, yani kama ni kumea vitu, ama zote mbili. Ikiwa ni moja, inakuwa mwezi mmoja anapata ada na mwezi mwingine hapati ada. Sisi tumesema mwezi mmoja inatoka huku na mwezi mwingine inatoka huku, si ndio? Tumefahamiana hapo eh? Na huu naye anafanana na fibroid. Anafanana na fibroid. Akienda kusafishwa, akiflashiwa zinaweza kurudi tena zile. Kwa hiyo tunasimamisha iliyosababisha nini? Huwa kuna mea growth pale, ama labda kwa sababu ya mtu, ya uzito wa mtu, ama labda kuna mafuta na vitu vinginevyo. Ni vya utaalamu vingi. Kuna hapo swali la tatu, lakini sijalifahamu hili. Nafikiri ataandika tena kwa urefu. Kwa hivyo wanawake tutajie dawa zao ama tusiwatajie, waje ofisini.
Faida ya maji, faida ya maji.
Ha? Faida ya maji, sawa, tutataja. Hao wanawake tutaje dawa zao za fibroid ama tusitaje? Haya. Kwanza tumesema kwanza turekebishe hormone imbalance. Hormone imbalance, mtu anahitajika, wale wamama wanahitajika vitu vinne. Wachukue tangawizi, mdalasini, manjano, sawa sawa, vitu vitatu, alafu wanaongezea na uwatu. Tangawizi, mdalasini, manjano na uwatu. Hizi unaziblend kwa pamoja zote. Kama utanunua za unga, uwatu.
Za watu.
Haya, nani atatusaidia uwatu hapa? Nani anajua uwatu? Kilimanjaro, ukienda duka lolote la hapo uliambia uwatu na kupatia. Hiyo inarekebisha hormone imbalance. Mwanamke apate ada vizuri, mwanamke anapata maumivu, labda wakati wa jimaa, labda apata maumivu, siku zake damu zake zinatoka ima nyeusi sana, ama zinatoka maji maji sana, ama mapande mapande kama design ya maini vile. Hii inarekebisha vizuri. Sawa. Haya, akishamaliza hiyo, huyu ambapo kwamba mrija yake imeziba, sio fibroid, ambapo kwamba mrija yake imeziba, atumie mbirimbi, a blend mbirimbi, anakunywa mbirimbi. Achukua mbirimbi kama 3 4, anazatia katika chupa kama hii, ana blend, anakunywa asubuhi nusu na jioni nusu, asubuhi na jioni, maji ya mbirimbi. Sawa sawa. Vile vile pia ukwaju, anatia ukwaju pia anakunywa ukwaju, zinakata kabisa hizo.
Zile hela mbali na mihela, kuna dawa nyingine unaweza
Ziko. Swali lako tunataka tumalizie hapa, sawa?
Ni swali tu.
Sasa tumalize tu wanawake hapa. Sawa?
Kabla
Sawa mama.
siku hizi watoto wetu
Ndio.
mara nyingi huwa njia zake hazifiki. Katika kupunguza, nafikiri kuna kiwango fulani kipunguka mwanamke anapunguka. Sasa siku hizi utasikia wengi operation mara nyingi shida hiyo.
Swali ambalo umeuliza mzee, swali muhimu sana. Swali muhimu sana sana. Tukimaliza hii tutaingia pale kwa mzee. Siku hizi wanawake wengi wanafanya operation katika kuzaa.
Ambapo kwamba sisi wazazi wetu wametuzaa hivi hivi, ama kuna operation wakati huu. Sasa tofauti ni nini? Na watu ambao kwa vijijini siku hizi hapo kwamba kuna wako mbali na hospitali, kwani wanazaa yani wana operation? Sasa wanazaa hivi hivi, ama mshasikia mtu amekufa katika mazazi? Nadir sana. Lakini watu wanazaa mpaka leo vizuri tu. Mtu akifa katika mazazi inakuwa ni story kubwa, mpaka KTN na NTV wanakuja kutoa video. Lakini watu wanazaa huku labda, si ndio? Katika vijiji watu wanazaa hivyo hivyo. Hiyo swali zaja kuelezea. Huyu mtu wa fibroid huyu baada ya kufanya hivyo anatafuta kitu kinaitwa paragis. Uweze kunitafuta nikawatumia ni paragis ni nini, wanaweza kutumia ili wa flash hizo fibroid. Huyo anauliza faida ya maji. Faida ya maji zina faida nyingi sana maji. Hata ukigoogle tu utaona faida ya maji ni nyingi sana. Lakini faida kubwa zaidi ya maji ni kwamba inazuia ni mawe yasimee katika figo. Kuna watu ambao kwamba wana tabia ya kumea mawe katika figo. Mtu ikiwa anatumia maji mara kwa mara, yale mawe ya figo huwa yamei.
Swali.
Nichukulie simu yangu kwa gari pale.
Swali
Aya, naam. Kuna swali. Naam.
katika hizo tiba ambazo umetoa nyingi sana ni kama hivi. Ukiangalia na hizo tiba kabisa, kuna sehemu kama kuna mgonjwa ambaye anatoka madarasa anazungumza vipi? Sababu hiyo tiba ambazo umetoa sana kabisa.
Mm.
Pili, Mtume sasa anasema kwamba habati sauda kitu chake kila kitu inaenda kimaliza. Sasa yani inamaanisha nini? Kwanza hizo tiba zako umezungumza, na hizi ni kwamba hamna tiba umeongeza habati sauda na kila mahali umeweka ama
Sawa. Maswali mazuri huu msikiti. Mbona kila siku ulikuwa siji huu msikiti? Mbona kwa mnaliki siku zote na mna maswali mazuri hivi? Aya, sasa wacha tumalizie alafu tuje kwako, ni sawa? Swala la kuzaa, njia huwa zinabanika kwa sababu ya estrogen, kwa sababu ya hormones. Sawa sawa. Yaani wakati mwanamke anaenda kuzaa huwa anapimwa. Sawa sawa. Kwa hivyo akipimwa yule mtu kama anapima pale katika uzazi huwa anaeka hivi. Ni kwa hivyo inatakana yani ifike hivi. Hivi ndio kwamba huwa inatakana. Ikiwa haifiki hapa, kwa hivyo ni 1 2 3 mpaka 4. Kama haifiki hapa huwa anafanya operation. Kwa hivyo hii inakadiriwa na kiasi ya kichwa cha mtoto. Sasa kwa wale ambao wanazalisha wanajua, wanatia mkono na kipimo chao wanaweka, na wanajua hapa sasa iko ngapi, ni 2, 3, ni 4. Ndio utasikia njia bado haijafunguka ama. Kwa hivyo kuna uwezekano wa mtu kuzaa bila ya operation, tena uwezekano mkubwa sana iwapo utasimamisha estrogen katika mwili ambao kama ni hiyo ya hormone imbalance. Ni sawa sawa. Na kama kuna mwanamke amezaa kwa operation na sasa ashapata mimba ya kuzaa bila operation, mweza yani hapo mkamdirect, kuna ushauri tutakuwa tumpatia na vitu ambavyo afaa ale na vitu ambavyo afaa asile na dawa fulani ambayo tumpe, atazaa bila operation. Ikifika hiyo siku, hiyo njia yake inafungua kwa 4. Sawa sawa. Hapa kuna mwanamume ambaye hapa anazalisha? Hakuna mwanamume ambaye anazalisha hapa. Haya, kwa hiyo ni hivyo kwa ufupi. Sasa shamaliza habibi. Yani hapa mzee wetu ameuliza maswali mawili. Kwanza Mtume sallam asema haba sauda ni tiba ya kila ugonjwa. Ni tiba ya kila ugonjwa. Kwa hivyo ina maana kwamba kila ugonjwa lazima tuweke haba sauda ama vipi? Tunarudi katika lugha ya Kiarabu katika masala ya kullu. Yani kullu katika alfadhul umum. Yani kullu katika alfadh al-umum, Waarabu wanaita hivyo. Alfadhul umum inapatikana katika yani lugha ya Kiarabu, na vile vile pia ulama usul fiqh wanaelezea katika alfadhul umum katika kullu. Kwa hiyo ile kullu inaweza kuwa ni kullu, yani amu makhsus unaita hivyo, inakuwa ni am lakini makhsus. Ndio amesema kwamba ni inatibu kila kitu, lakini ni khas baadhi katika maradhi. Hiyo ndio maana ya kullu.
Yani wengine wanaibebea hivi, wengine wanamaanisha kullu ni katika kila magonjwa yote, na kote kote mimi ninavyoona inaingia. Tukitaka kubeba kullu ni katika amu makhsus ni sawa, na tukitaka pia vile vile tukisema ni kullu ya kullia pia inaingia. Tukisema ni kullu ya kullia, bi maana kwamba mathalan tumesema ugonjwa wa kifua tutumie asali, basi tutazoea asali na basoda, sawa. Tumesema labda hormone imbalance ni tangawizi na mdalasini, tangawizi mdalasini, habasoda unaongeza. Sio ushafahamu mpaka hapo? Hii ya kwanza. Ya pili kwa kitu gani?
Na ile tiba ambayo inatumia vitu vinajulikana kama vile tangawizi, mbilimbi, ndimu. Je, mtu atasaidika vipi?
Anauliza swali, tumesema watu watumie tangawizi, mdalasini, ndimu. Kuna watu wana gesi hawezi kutumia. Kwa hiyo tunawasaidia vipi? Sisi tunasema gesi tunaitoa kwa siku ngapi? 22. Siku ngapi? Kwanza gesi si ugonjwa kabisa, hatuhesabu. Sisi kule ofisini mtu akija ana gesi, ana ulcer, mimi hata huwa hanioni. Huwa na kwa sekretari yachukua dawa yenda zake. Sisi ushafahamiana, haisabii kama ni magonjwa. Acidity hizi, gastritis, ulcer, mtu akija kule huwa anapatiwa dawa anaenda zake. Nashika simu ofisi zetu zote, ofisi ya Malindi hapa, ofisi ya Mombasa, Nairobi, Lamu, nikipigiwa simu tu mimi na organizer anapatiwa dawa tu. Unless labda kama mtu amefanyia operation ya hiyo ya ulcer, ya gastritis, kuna uwezekano labda kuna cancer nini inaweza kushughulikia. Lakini mtu akitumia dawa madhubuti, tumesema siku ngapi? Siku 22, siku 14 mpaka 22 gesi inapotea kabisa. Gesi ikitaka isitake, gesi ikitaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inapotea kabisa. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo si ugonjwa, tunampatia dawa siku 22 anamaliza, anakula kila kitu. Huku kuna bahari huku, mkizunguka baharini kule mshapata wazungu, wale wazungu vizere vizere, vibabu na vinyanya, Wale wanakula kila kitu, mama mjaona wakila. Siku Jumapili nawapata ruhusa muende siku moja, lakini msiende kila siku. Wale wazungu wanakula kila kitu, hawana ulcer, hawana gastritis, hawana nini, hawana chochote. Mbirimbi, ukwaju, nini zote wanakula. Na mtu ana miaka 70, mtu hata kutembea ni shida. Mbona sisi watoto wadogo wadogo hapa hatuwezi kula? Allah Tabaraka wa Taala anasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Allah ameumbia kila kitu. Yani ulama usul wanasema hii lam ni lam ya ibaha, kwamba kila kitu ambacho ni halali mtu anafaa kula. Yani kif leo anaambia mimi nisile kitu fulani, nisile kitu fulani, ni vipi sasa? Itakuwa sasa nimekuja kufanyaje duniani? Si ningekaa tu huko nisubiri tu huko, yani hisabu tu. Mimi hakuna daktari ambaye ananiambia nisile nini wala hakuna kunipangia. Hakuna kunipangiwa kabisa. Na nyinyi pia nataka muwe hivyo, hakuna kupangiwa. Ugonjwa wowote tunaumaliza, unakula kila kitu. Sawa sawa. Naam, nafikiri kama maswali yameisha hapa.
Sasa
Naam.
na mama aliozaa na watu wakwambia maziwa yake hayatoshi.
Ndio. Asante.
Ni vipi?
Asante sana. Hakuna siku tunapata maswali mazuri kama msikiti huu wa leo. Nitaomba kila mwezi mnipatie hata mara moja. Mtanipatia ama vipi? Anauliza kuna mama wanazaa watoto alafu inakuwa maziwa yao hayatoki. Hapa kuna mambo ya kiutaalamu kidogo. Kuna hormone ambayo kwamba ama system ya mwili inajulikana kama chromosome. Hii chromosome huwa inaamrisha maziwa sasa ni wakati wako kutoka yatoke. Inazuia ikiwa mtoto yuko ndani ya tumbo, ikitoka ya chromosome sasa ina fursa ya kuambia maziwa fanyaje yatoke. Mtoto akitolewa huwa mara kwanza anawekwa wapi? Katika kifua cha mamake. Akiwekwa toka katika kifua, chromosome huwa inasema toa maziwa sasa. Inatoa maziwa. Chromosome ikitoa amri kama maziwa yatoke, kuna mrija haswa ambao kwamba kuna jina lake kitaalamu huwa inafungua ile maziwa yatoke. Huwa inatokea sababu moja ama nyingine, na kwa ile maziwa inakataa kufanyaje? Inakataa kutoka. Hospitali nafikiri wana dawa zao, labda dogo sindano wafanye nini, lakini tukirejea katika tiba zetu za asili sisi dawa yake ni ndogo sana. Sawa, chukua mastafeli.
Si mnajua mastafeli? Maji yake yale yanakaa kama maziwa, anakunywa kombe cha kwanza, cha pili, cha tatu. Chromosome zinaamka sasa. Huwa chromosome zinaasi. Ushafahamu? Ile system ya mwili huwa inaharibika. Akinywa kombe cha kwanza, cha pili, cha tatu, maziwa yanatoka yenyewe. Yaani maziwa yakitaka asitake atafanyaje? Nataka mseme hivyo, yakitaka yasitake, maziwa yanatoka. Magonjwa sasa tuyamalize sasa, hichi kijiji hakuna tena magonjwa sasa. Hakuna haja huyu mzazi mumpeleke hospitali adungwe sindano, avutwe ni mirija, avutwe na mapaipu, avutwe maziwa, hakuna. Chromosome akipata dawa yake, system ikisimama sawa. Mtoto akiwekwa hapa, hata kama haoni mtoto wake, ule mdomo wake ukidara ziwa tayari. Yale maziwa unafanyaje huwa? Yaani wanatoka wenyewe. Lakini kama mtoto hayuko, utang'ang'ana hapo, kutoa maziwa ni shida sana. Mpaka unafinya unafinya. Mtoto akiwekwa tu hapa, ile maziwa yenyewe unaona huwa yanatiririka. Huwa chromosome tayari huwa zinaanza kufanyaje? Unaanza kutoa maziwa.
Swali.
Naam.
Kulingana na ripoti ya afya duniani
Hapa Aisha, mnaswali saa ngapi habibi? Saa 2 kamili. Tusome sala misho.
Tutakupangia siku nyingine inshallah.
Aya, sawa. Ustadh anasema swala ya mwisho.
kulingana na na
Wacha tumsikie mzee basi. Mzee ulinyosha kidole? Nataka kuswali. Naam.
Nataka tuelezee hii cause ya stroke na kuna kusababisha kitu gani?
Ahsan, swali zuri sana. Stroke inasababishwa na mambo mawili ama matatu. Sawa sawa. Lakini sababu moja kubwa stroke ni ya pressure. Mgonjwa wa pressure ukieleza takriban 90% wagonjwa wa stroke ukiuliza utapata kwamba wana pressure, walikuwa na pressure kabla. Pressure inapanda inafika 200. Kwa hivyo ikiwa ana ugonjwa wa stroke ana ugonjwa wa pressure, anatumia zile tembe za kila siku za kila siku miaka 5, 6, 7. Inakuja wakati mmoja pressure inakataa, inapanda. Ikipanda inaathiri mishipa ya ubongo. Ubongo ina sehemu mbili, upande huu na upande huu. Inachanika mshipa upande huu, anakufa upande huu, ama unachanika upande huu, anakufa upande huu. Inafanya clot. Sawa sawa. Kwa hivyo mgonjwa wa stroke story yake lazima yuko na pressure. Na malasaf baadhi ya madaktari wanajua mtu anatumia dawa za pressure miaka 5, 6, 10 lazima anashikwa na stroke. Wengine wanajua. Ima watakwambia wasikwambie, lakini huwa wanafanyaje? Hiyo ni free, nenda hospitali yoyote ambayo unakuja stroke, muulize una pressure, ndio una pressure. Ulikuwa unatumia dawa, yeye anatumia dawa. Si kama kwa alikuwa kiasi, la, dawa anatumia kila siku miaka 10, miaka 5, lakini lazima anashikwa na nini? Na stroke. Hiyo ni sababu ya ngapi ya kwanza? Sababu ya pili inasababisha stroke vile vile pia kwa sababu ya ajali, lakini inao pia si mara nyingi. Mara nyingi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya pressure. Tumefahamiana hapo eh? Aya, dawa yake ni vipi? Dawa yake iko. Tunatoa dawa aina mbili. Kwanza tunatoa dawa ya arginine. Kuna kitu ambacho inajulikana kama arginine, ambapo kwamba huwa kitu pekee inaenda kuyayusha ile damu ambayo kwamba katika ubongo. Ikiyayuka, yani viungo vinasimama. Leo amekuja mtu mashuhuri sana katika ofisi yangu leo hapa Malindi. Amekaa miaka takriban 4. Leo ameletwa na gari na amebebwa, ana stroke. Nimembashiria biidhnillah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataanza matibabu yangu Jumatano. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala atasimama na inshallah atatoa video. Ameahidi atatoa video. Video akitoa tutawatumia katika magrupu zetu. Kwa wale ambao katika WhatsApp group zetu kuna watu takriban 2000 na 2500. Mtafuatilia hizi video inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atasimama na atatembea vizuri inshallah. Mpaka hapa nitampisha Sheikh atoe mawili matatu. Naam.
Katika kulingana na ripoti ya nini ya afya duniani imesema kwamba kuna magonjwa matano ambayo kama yanaleta changamoto, na haya magonjwa umeyataja, lakini kuna moja kuna huku umetaja, na moja hapo ni ambayo anasema hana tiba, HIV, cancer, diabetes na high blood pressure, hiyo hypertension tuseme. Lakini kuna moja ambalo kuna ni sugu sana la sumbua watu, asthma.
Asma. Ugonjwa wa asma. Mimi nilisema kwamba magonjwa ambayo kwamba kuna magonjwa ambayo sisi kama sisi hatuhesabu kama ni magonjwa, kwa sababu wagonjwa tushatibu wingi sana, hata wana idadi. Yaani toka alikuwa na hesabu wagonjwa wa pumu mpaka hata sasa sina hesabu wao. Kwanza hata hiyo pumu si hesabu kama ni ugonjwa sasa hivi.
Mwezi mmoja tu mtu pumu inapotea. Ugonjwa wa pumu unajulikana Kiarabu, Kiarabu unajulikana kama yani maradhu rabu. Ni maradhu rabu ni ugonjwa wa pumu. Yani kitaalamu wanaita asma. Kwa hivyo hiyo maradhu rabu inapotea kwa sababu gani? Iwapo mtu atatoa inflammation ya katika mapafu yake. Sawa? Ningepata time ningeelezea takriban dakika 10 yani. Yani vipi madaktari wanatibu kupitia inhaler, lakini nao pia haimalizi. Mtu anatumia inhaler miaka yake yote. Wengine wanatumia sindano na wengine watu wa herbal pia wao pia wana makosa yao. Lazima tutaje, sio? Kama sehemu kuna makosa tunataja. Kuna watu ambao kama wanatapisha pumu. Yaani ile ni makosa. Kwa sababu huwezi kujua huyu mtu atatapika kwa dakika ngapi. Kuna watu wengine wanatapisha vibaya mpaka pumu zinapotea, hata wengine wanapoteza mauti. Sisi tunatoa dawa za pumu bila kutapisha, bila kufunga mapafu. Tunatoa inflammation moja kwa moja. Hivi mnavyoniona mimi nilikuwa kila mwezi nashikwa na pumu. Mimi mgonjwa wangu akija wa pumu namheshimu sana. Najua si ugonjwa mkubwa, lakini namheshimu kwa sababu najua yale ambayo anapitia. Pumzi zinafunga kabisa. Mabega yanapanda juu, mtu anatafuta oxygen anakosa. Afika hospitali ima yake oxygen ama adungwe ile sindano. Kuna sindano moja nzuri sana ya pumu, akipigwa inapotea kabisa. Sijui kama mwaijua hapa ama mwijui hiyo sindano.
Ndio.
Asante. Lakini sasa ubaya itakuwa sio, yani sio ndo kumaliza pumu. Baada ya wiki moja, mwezi mmoja inarudia tena. Ama sivyo jamani? Si tuambieni ukweli ama? Haya, kwa hivyo inshallah mpaka hapo nitaomba kama itawezekana kila mwezi nipate darasa moja, na kama itawezekana pia ni kheri inshallah.
Kuna Muhsin anaomba kuzungumza na wewe.
Haya, okay.
Kuna ombi ambalo lilikuwa mnaambiwa kwamba ustadhi, lakini kama ombi lako kama lishajibika, kwa sababu kulikuwa kuna ile ombi la kwamba ujaribu kuja kuja kama kwa mwanzo ule ulivyozungumza kwamba
Sema. Fadhili. Basi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Naam.
kama ombi lako lishajibika, kwa sababu kulikuwa kuna ombi la huu msikiti, hasa tukasema kwamba uweze kuja kama ni Jumamosi nyingine, hususan vile ulivyotuambia kwamba una ofisi kwa Malindi, basi itakuwa pengine kwamba kutakuwa kuna inconvenience ya kwamba uweze tena kwa mara nyingine uweze kutembelea, uweze kupata faida zaidi. Kama wewe hilo pia uko nalo, nafikiri hakuna objection.
Inshallah, shukran sana. Mimi huwa niko na ofisi Malindi, lakini huwa nakuja kila Jumamosi. Ushafahamu? Na misikiti ni mingi. Takriban misikiti mingi nimetembea, lakini huu utakuwa kwangu hapa ni mara kwanza. Kwa hiyo inshallah tutaangalia ratiba, lakini iwe hata kila mwezi mara moja ni sawa. Nikifanya kila hata mwezi mara moja itakuwa vizuri, manake hiyo siku zingine pia wapate wale wengine. Na pia mweza kutangaziwa niko sehemu fulani, kama pia si mbali mweza mkakuja. Nafikiri tumefahamiana. Kwa hiyo inshallah nitapangiwa.
Namba ya
Namba ya simu. Namba ya simu zimetoka, nafikiri kadi zimetoka. Inshallah. Sawa. Sheikh hapa tupatie kalima shukri inshallah, na wengine ambao kwamba watahitaji kutoa sunna wanaweza kutoa sunna kabla ya isha.
Swali langu, siku hizi unakuta vijana wengi hawafiki, shida huwa ni
Sawa. Alaha ameuliza swali hapa, lakini ni swali ambalo linahitaji dakika nyingi sana ya kujibu ile swali. Ni swala refu sana kwamba linahitaji lazima yani hivyo nifafanuzi. Kwa sababu mimi mwenyewe nikijibu swali napenda nijibu kifafanuzi ili mtu akijisikia mwenyewe anasikia kweli amepata jibu kamili. Tunafahamiana? Na ile faida inakuwa ni kwa umma wote, kwa sababu kuna watu wengine hapa pia hapa wanatusikiza. Kwa hiyo inshallah tukija kama nikijao au siku nyingine ambayo nitapangiwa tutaanza na hilo swali lako inshallah. Sawa habibi? Okay, sawa. Tunashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Mashallah, jazahullahu khaira. Mwenyezi Mungu amjazi kila khairi Nimekaa ubavuni mwake, mashallah, nimefaidika mashallah. Na pia sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia na ni wenye kuyafuata, kwa sababu kama alivyosema Habibu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tadawu ibadallah fa inna Allaha lam yad'a daa illa wada'a lahu dawa, fanyeni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuleta maradhi isipokuwa ameleta dawa zake. Kuna dawa nyingi ambazo amezieleza na tulikuwa hatuzijui, na ukizingatia ni dawa ambazo labda hazina gharama. Tangawizi, sijui mnuka uvundo, majani mengine zinapatikana hapa hapa maeneo yetu. Kwa hivyo moja katika dawa ambayo mashallah nimejaribu na ni mujarab, kuna dawa alakha ameizungumzia, mrehani, ambayo imetajwa ndani ya Qur'an. Rehani ama mvumbani, unapoumwa na kichwa, yani kichwa kawa hakiponi, kichwa concord zaidi, basi ukiweka katika, ukiroweka kisha ukajimwagia maji kichwani, ukaroweka mpaka ikawa green, kisha ukijimwagia maji kichwani, bila shaka kichwa kitapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ziko dawa za kisuna herbal tukizungumzia kuna aina nyingi. Dawa yoyote ambayo ya kisheria, na kuna zingine ni herbal lakini si za kisheria. Mathalan, tumeruhusiwa kujitibu kwa tiba za mubah, yani halali. Mfano, kuna baadhi za tiba unaweka kilevi ndani yake, unaweka pombe ndani yake, na tiba zingine zipo ambazo za kishirikina hizo. Huo ni mlango mkubwa, inshallah biidhnillah tutakuja kuzungumzia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikiwaacha katika hadithi moja, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man ata arraf, mwenye kumwendea arraf au kahina. Hal taarifuna man huwa arraf? Arraf ni nani? Siku hizi maaraf wanajiita wao ni matabibu. Arraf ni yule ambaye ukimwendea ukamshtakia, bwana, mimi nasikia mkono wangu kidogo unaniwashawasha, atakwambia utapata pesa yeye. Huyo ndio arraf. Ukimwambia kidogo yani jicho lina, anakwambia kuna kitu kizuri utaokota. Arraf ni yule ambaye sasa arraf ni yule ambaye ukila kwenye sufuria, mwanamume akila kwenye sufuria harusi yake itanyesha mvua. Arraf ni yule yani hakadha. Au kahina ama kuhani, unamwendea kuhani. Kuhani ni yule anayejifunika nguo kisha anaanza kukupa masharti, lete kuku mweupe, anapandisha marohani. Wewe umemwendea unaumwa, mgonjwa wako ana kansa, ana matatizo, anakwambia lete kuku mweupe, lete kuku mweusi, nikufanyie matibabu. Kisha unataja jina la Mwenyezi Mungu. Yaani wanajifunika kwenye kivuli cha Uislamu na hakuna Uislamu hapo. Mwenyezi Mungu anasema rijalu minal jinni ya minal insi yauduna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa. Wanaume wa kibinadamu wanaenda kuomba kwa wanaume wa kijini ambao ni wachawi, sahiru al-laini. Kisha wanapewa vikwazo, lete kuku mweupe, lete kuku mweusi, lete mbuzi mweupe. Ukiona mtu amekupa masharti kama hayo, ujue huyo ni sahir. Kwa hivyo man ata arraf au kahina au munajiman. Munajim ni yule mpiga ramli mwenye kuangalia na yani nyota, anakuambia nyota yako ni chafu, unahitaji nyota isafishwe. Anakuangalia mkono wako sijui hakadha, munajim. Kwa hivyo inshallah hii ni topic kubwa zaidi na tutapanga siku moja nije nizungumzie. Fasaddaqahu bima yaqul Habibu Muhammad yaqul, kisha akamwamini anayoyasema, faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi mwenye kumwendea huyo mpiga ramli, mgonjwa, yani mambo madogo tu, wewe usharogwa, kichwa kinauma, wakwambia ukiumwa na kichwa upande huu tayari umerogwa, ukiumwa upande huu sijui hakadha, yani wanakushawishi. Ukiwafuata watu kama hao na ukizunguka leo Utasikia Dr. Abdallah, jina la Kiislamu, Dr. Abdallah bin fulani, namba zake anatibu sijui kadha kadha kadha. Kwa hivyo inshallah natoa tanbihi, tujaribu kuangalia ni nani ambaye unamwendea kutibiwa. Na tiba za al-akh kama alivyosema ni tiba za Qur'ani na Sunna. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia na ni wenye kufuata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa sallam. Tushukuru kwa kutembelewa na masheikh, Allah wahifadhi. Ni mingi ambayo alikuwa hatuyajui, lakini kwa sasa tume